Fredi, mi bado sijaamini kama kweli tunaenda kuoana wiki hii.
Inabidi uamini tu Regina, maana penzi langu kwako ni sawa na kina kirefu katikati mwa kingo za bahari ya mapenzi. Penzi langu limechanua kwako na kupenda mpenzi.
Wow, that is wonderful. I really love Fredi.
I love you too Regina, my beautiful woman.
Halafu, vipi kuhusu kiumbe chetu tumboni Fredi?
Mpenzi, tambua cha kiumbe ndo kimenifanya niharakishe swala letu la ndoa. Nisingependa mtoto wetu azaliwe nje ya ndoa, Regina.
Yes darling, una akili sana mpenzi. Kakizaliwa ka kiume, ningependa kaitwa Johnson. Na akizaliwa wa kike, ningependa aitwe jina la mamangu.
That is nice mpenzi. Kila litakalo Regina, kwangu hilo mimi ni sheria. Sina budi kulitii, maana wewe ndo ua langu la moyo. Yes, hello. Salama, sijui naongea na nani mwenzangu. Natumai nawasiliana na Bwana Fred Leonard. Ndiyo, ni mimi mkuu. Kuna nini? Hii ni simu kutoka Chuo Kikuu cha California nchini Marekani. Tunayo furaha kubwa sana kukutaarifu kuwa umechaguliwa kujiunga na masomo ya sayansi ya kompyuta kwa ngazi ya masters na unatakiwa kuripoti chuoni kabla ya tarehe 5 siku ya Jumamosi. Sawa, nashukuru mkuu. Inatakiwa uwahi, maana ukichelewa kuripoti ufadhili wako utafutwa na atapatiwa mtu mwingine. Asante. Itakuweje mimi Fredi? Kwenda kusoma ni muhimu zaidi, lakini na harusi ndiye hiyo Jumapili, na leo ndo Jumanne, na nikimwambia Regina kuhusu hili anaweza kupata pressure kabisa. Alafu babake jinsi ninavyomjua anaweza nifanyia hila nikakosa huu ufadhili. Lakini elimu ndo muhimu kwangu, elimu ndo mkombozi wangu. Nitajua mimi mwenyewe namna ya kufanya huko mbele.
Dad, toka jana Fredi hapatikani kwenye simu yake.
Hayo ni yenu, msinihusishe. Maana toka mwanzo nishakwambia Fredi sina imani naye kabisa, ni kijana mjanja mjanja sana.
Baba Regina, maneno gani unamwambia mtoto? Hata Mungu hapendi. Mi sijapendeza bana. Ala.
Mama Regina, humo ndani wewe ndo huwa una tabia ya kumtetea mwanao kila anachofanya. Toka ameanza kufanya madudu yake huko chuo kikuu, mara zote wewe ndo ulikuwa unamtetea. Kwa hili mimi najivua, lolote litakalotokea simo.
Dad, Mom, mimi nachotaka kutoka kwenu kuona Fredi na mimi tunafunga ndoa kubwa ya kifahari. Hapo mtakuwa mmetimiza furaha ya binti yenu, na hicho ni kitu pekee ninachokitaka kutoka kwenu. Na Fredi aliniahidi atatoa robo ya gharama yote ya harusi, na mi nadhani Dad hauwezi kushindwa kumalizia ili kusudi harusi yetu iweze kufana. Kwa hilo wala hata usijali mwanangu. Cheleko cheleko yako shughuli yake itakuwa pambe. Kama unavyojua mwanangu, familia ya mzee Zimamoto hatuna shughuli ndogo. Na kuahidi sitakuangusha mwanangu. Nafurahi kusikia hivyo mama, asante. Nakupenda sana mama.
Mambo Regina mpenzi.
Fredi, kwani toka jana ulikuwa hupokei simu yangu? Ulinikera mwenzio, nilipata mashaka juu yako.
Nadhani unatambua ni kwa kiasi gani nipo busy kushughulikia swala letu la ndoa Regina. Kwa toka jana unafahamu mimi kwa familia yangu ndo nimebaki mwenyewe, wazazi wangu washafariki. Nilikuwa natafuta huyo ambaye atakuwa bwana harusi mwenza. Wewe si unaye Tunu rafiki yako atakusapoti. Kwa na mimi pia nilikuwa natafuta tafuta huko kwa marafiki zangu tuliowahi kumaliza nao chuo.
Anaanzaje kutokuwa rafiki yangu kipenzi Tunu?
Okay, sawa darling, mi nimeshakuelewa. Najua umechoka sana na maandalizi yetu ya harusi. Basi dari, mi muda umeisha, acha nirudi nyumbani.
Sawa mpenzi, mimi nakuruhusu uondoke, maana hata sasa hivi imeshafika majira ya saa 3 usiku. Nadhani mzee Zimamoto hatakuelewa. Naomba uwahi nyumbani, alafu ukifika nitakucheki kwenye simu, na kwamba uwe makini sana na uendeshaji wako wa gari. Si unajua tena ajali siku hizi mpenzi wangu, afu usiku huu ushaingia. Kwa na kwamba usafiri salama na ufike salama nyumbani. Kipenzi changu mwandani wa moyo wangu, mtunza siri zangu za ndani. Nakupenda sana Regina.
Nakupenda pia Fredi. Okay, bye. I will call you later darling.
Regina, Regina, Regina. Regina akajiingiza mzima mzima kwenye swala hili la ndoa. Sijui nitafanya nini. Ila mimi Fredi, nina kitu gani hapa mjini zaidi ya hizi mali za urithi ambazo nimeacha wazazi wangu? Inanibidi niondoke niende nchini Marekani kujiendeleza kielimu. Na nikisharudi mambo yatakaa sawa, tunaamini. Sababu nitakuwa naweza kuziendesha hizi mali za urithi. Kuhusiana na swala la Regina, nikirudi nitaweka mambo sawa. Maana nikimwambia badili tarehe ya ndoa, wazazi wake hawatohafiki katika hilo. Na watu wataniona mimi ni muuni tu ambaye nilikuwa na mpango wa kumchezea Regina. Mimi naamini nadhani niondoke siku ya Jumamosi, pasipoti yangu na visa zangu zitakuwa tayari. Inanibidi niondoke siku moja kabla ya ndoa. Siwezi kukitia kitumbua mchanga. Siwezi kuchezea elimu mimi. Mimi ni yatima tu.
Regina, naona mipango ya harusi inaenda kama mlivyopanga. Tunasubiria tu hiyo siku ya kesho tuone Fredi akikuvisha pete ua lake. Sina cha kukulipa rafiki yangu Tunu, maana umenipigania hadi hapa nilipofikia. Hatimaye kesho naenda kufunga ndoa. Hiyo yote ni kwa sababu yako rafiki yangu. Bila wewe sidhani mimi na mpenzi wangu kama tungefikia hapo tulipofikia. Kiukweli umenisaidia sana, ni zaidi ya asante kwa mambo ulionitendea. Nashukuru sana rafiki yangu Tunu, nashindwa hata niseme vipi kiukweli, lakini nashukuru sana, asante. Usijali Regina, lazima nikupiganie, wewe ni rafiki yangu. Shida zako ni shida zangu, furaha yako ni furaha yangu. Lazima nikupiganie ili uweze kuishi na handsome boy wako, maana sijasahau kashikashi mlizozipitia mkiwa chuo. Penzi lenu lilikuwa la msukosuko sana. Kwanza sipati picha watoto mtakaowazaa. Kiukweli ninayo furaha kubwa sana. Yaani siku ya kesho naona tu inachelewa rafiki yangu. Kiukweli napenda sana niwaone mkiwa pamoja. Nikuombe tu usijali, we ni wangu. Usinikumbushe bana Tunu, yashapita hayo. Wewe ni rafiki bora sana kwangu. Wewe ni zawadi kwangu. Mimi pia nakupenda sana rafiki yangu. Usiwe na hofu, kesho mtafunga ndoa. Ngoja nifike kwanza hapo dukani, halafu nikupeleke nyumbani kwenu, then mi niende kwetu.